Nguvu zetu na mshikamano wetu na demokrasia na uwazi ambayo tunayo katika chama chetu. Ndugu zangu wana Singida, niwaeleze historia yangu kwa wale ambao wamefika Singida mjini. Kuna mtaa imeandikwa Hashim Dewji. Huu mtaa ni babu wake na bibi yangu mimi aliyemzaa babangu. CCM oye. Na tuna nyumba yetu ya kifamilia mbele, tumezitoa duka kama 5 6 hivyo, lakini bado nyumba kama alama ya babu yetu alikuwa anaishi hapa hatujaifuta, tumeliweka mpaka leo. Kuna wa marehemu ambayo wapo wamezikwa hapa Singida. Tunakuja familia yote tunafagilia kaburi kwa mwaka mara mbili. Kwa hivyo mimi kama mkinipa Mnyampanda hamjanikosea. Nilikuwa Kititimo nafanya kazi njia hii ya Mgori kwenda mpaka Chemba, mimi nimepita hizo njia. Kimatai nimefika, Loboserete, Kondoa, kote huko nimezunguka. Maya Maya, njia hii ya kushuka Chemba, kote huko nimepita katika maisha. Nimewekeza biashara nchini sehemu nyingi sana, ikiwemo na Singida. Lakini sasa imefika muda nikasema nyumbani kwangu ni hapa Singida, na mafanikio yangu yametoka hapa Singida. Na nadhani mwanangu ulimwona hapa alivyopanda jukwaa, alivyozungumza. Kwa wale ambao walikuwa wanadai kwamba huyu Muhindi sijui atakuwa anajua kuzungumza Kiswahili, nadhani mtoto kathibitisha kwamba malezi ya Kitanzania ambayo tumewapa familia yetu CCM oye. Changamoto ziko nyingi sana, sio Singida tu, sehemu nyingi sana. Mimi nikiwa mwakilishi wenu, kama nitachaguliwa kwa kura zenu nyingi ambazo ninaziamini kwamba zitakuwepo, ni kweli uongo? Hebu nyosheni mkono, wangapi watatupigia? Tunataka kujaza, sio gunia rumbeza. Tutafanya hivyo na kwa Mama Samia na kwa madiwani wetu. Hakika umati huu, kuna mtu mmoja nilimuonesha video kutoka Moshi, akasema Yesu wangu na Maria, akachanganyikiwa. Kwa kweli Mtinko umetuheshimisha sana. Asanteni sana Mtinko. Kuna mapendekezo ya changamoto, diwani wetu mgombea mmoja mteule alizungumza hapa. Changamoto kama hizo zipo sehemu nyingi sana. Ninaamini waliyenitangulia katika uongozi, endapo nitachaguliwa, waliotangulia walifanya kile ambacho waliweza na walijenga kadri ya uwezo wao. Kila mmoja hazaliwi mwenye uwezo. Kwa hivyo tukubali mazuri ambayo wametufanyia na tuwasamee mabaya kama yapo, tuwasamee. Na mimi sina hati miliki na hilo jimbo. Itafika mahala kama nitachaguliwa, nitakuwepo, na baada ya hapa nitatoa jiti.
CCM mwenye hati miliki ni nyinyi wananchi. Nyinyi ndio mtakaoamua kwamba nani awe kiongozi. Wenye hati miliki na Ilongero ni nyinyi wote mliosimama hapa. CCM oye! Hebu mjishangilieni kidogo, mjitambue umuhimu wenu. Hiyo ni demokrasia ambayo mimi ninatambua. Niwahakikishie, nitajenga hoja, nitahakikisha tatizo ambazo yanatukabili moja baada ya lingine yanakuwa historia katika jimbo hilo. Watoto wenu ni watoto wangu, raha zenu ni raha yangu, matatizo yenu ni matatizo yangu. Tutakaa pamoja, tutatatua moja baada ya lingine. Kwa kuwatumikia kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na pale ambapo nitaweza mimi kuwatumikia kwa yale ambayo nilichokuwa ninacho, basi sita sita kutumikia kwa ajili ya Wailongero wenzangu. Nitatafuta wafadhili pale ambapo nitaweza kuwapata ili kero ziweze kuwa historia. Mimi ninaamini kwamba tukiwa pamoja na kwa nguvu ambayo ninaona imesimama mbele yangu, tutapiga hatua. CCM oye! Nisiwe mzungumzaji sana, kwa sababu ilani ya chama inazungumzwa na mama wetu na mgombea mwenza. Kama mkisikia anasema kwamba Watanzania wasiojiweza wengi watapata huduma ya afya bure, na mgombea wa rais wetu akisema huwa anatenda. Alisema shule kutakuwa hakuna ada, yakafutwa. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo tuwe na imani na mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Tumshangilie mama yetu. Ifikapo Oktoba 29, nilisemaga mwendo wa nini? Sasa nabadilisha, nasema Oktoba 29 mwendo wa sungura. Mkifika bila kupepesa macho, mnaangalia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, weka alama ya tiki. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa huu yote alama ya tiki. Ya Ilongero ninawaombeni mimi hapa Nyampanda mwenzenu na wanajeshi ambayo wako mbele yenu hapa, tuwape kura zote za ndio, madiwani pia. Hiyo ni jeshi, endapo nitafanyikiwa, hiyo jeshi ndio tutatumia kuleta maendeleo. Hakika Singida umeamua. Kama chama ikitaka kutangaza mfano kwamba chama hakina ubaguzi, basi ije Ilongero. Vijana, mnajua kwamba ndugu Dewji alikuwa mfadhili wa Simba, ni kweli si kweli? Mpaka leo eh? Sasa bibi yangu alitoka familia ya Dewji, alafu aliolewa kwenye familia ya Gulamali ambaye alikuwa mfadhili wa Yanga. Sasa mimi ni mjukuu wa Yanga na Simba kwa pamoja.
Sasa nikienda nikiweka kabakuli yangu pale kwamba ninaomba michezo au maendeleo kwa ajili ya vijana wangu, nitanyimwa? Kwa hivyo muda umefika, vijana muanze kufurahia.